Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu katufikisha siku hii ya leo kwa sababu sidhani kama imeshawahi kutokea baada ya shindano ikafanyika kitu kama hiki. Hii ni mara ya kwanza, inaonyesha ni jinsi gani serikali yetu imetambua juhudi na nguvu zote zilizowekeza kwenye mwaka huu. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kwa BASATA na serikali kupitia wizara husika, imeweza kutambua tulichokifanya na tumekihitimisha vile au niseme na zaidi pengine walivyokuwa wanategemea.
Na furaha kubwa sana kuona tumejumuika tena baada ya ile shindano kubwa la Miss Tanzania hapa. Lakini mimi leo sitakuwa muongeaji sana kwa sababu sisi tumeitwa. Kwa hiyo, lakini kwanza kabisa napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa serikali kupitia wizara yetu na vile vile kupitia BASATA kwa kutushika mkono kuanzia mwanzo wa shindano hili mpaka mwisho wa shindano hili. Lakini vile vile napenda kutoa shukrani kwa wadhamini wenzetu au waandaaji, kwa sababu pia ni sisi ni moja ya kamati ya waandaaji, kimaanisha waandaaji, kishukuru wenzetu wa The Look pamoja na wenzetu wa Quantum Infinite kwa kuweza kushirikiana kwa pamoja. Ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya kitu kama hichi, lakini tumekifanya kwa ukubwa, kila mmoja ameona. Na naweza kusema kwamba shindano limeisha, lakini kama alivyosema mwenyekiti, tuna wajibu wa kumpeleka Miss World, I mean Miss Tanzania kwenda Miss World, na sisi tunalisimamia hilo tukiwa na wenzetu. Lakini vile vile naomba niwaambie kwamba maandalizi ya Miss Tanzania 2023 yameshaanza. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba wadhamini wengine waweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kushirikiana kwa pamoja kufanya hili jambo liwe kubwa zaidi 2023. Na kama nilivyoweza kuzungumza last time kwamba shindano la Miss Tanzania 2023 litakuwa kubwa zaidi. Na vionjo tu vya maandalizi ya shindano la Miss Tanzania 2023, naomba niwaambie kwamba itakuwa la tofauti pia zaidi, kwa sababu tutaweza kuona kuanzia kanda zile mamisi wale wa kanda wanavyopatikana, nikimaanisha mikoani wapi, tutaweza kuona yote kupitia kwa channel yetu pendwa ya ST Bongo.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo na kuweza kushuhudia tukio hili ambalo kubwa sana ni kuwapongeza wadau wetu, lakini pia kwa niaba ya serikali napenda kusema ni faraja kubwa sana tunapokuwa katika utekelezaji wa mipango yetu ya ukuzaji na maendeleo ya sanaa, tunapopata wadau ambao wanatushika mkono kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ya serikali, malengo ya kuinua vipaji. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo kubwa sana, na kwa maana hiyo, ndugu wanahabari, tumewaita hapa kwa lengo moja tu mahususi ambalo ni kuwapongeza na kuwashukuru wadau walioshiriki kufanikisha shindano la Miss Tanzania. Kwa kwanza, naanza na warembo wenyewe. Nafahamu mchakato haukuwa rahisi. Kuna wengine nilikuwa nawasiliana nao wakiwa tangu huko makambini. Kwa hiyo najua safari ilikuwa ndefu. Mmevuka vikwazo vingi, mmewapita wengi, japokuwa wote kwetu sisi ni wasanii na tunawaheshimu sana, lakini kikubwa zaidi tunapongeza sana nyie mlio. Tunapongeza kwanza Miss Tanzania kwa kufanikiwa kukwapua taji, lakini pia mshindi wa pili, mshindi wa tatu mmeupiga mwingi. Lakini kubwa zaidi ni waandaaji wetu wa Miss Tanzania, kampuni ya The Look ambayo inaendesha shindano la Miss Tanzania. Ni muda mrefu tumekuwa nao, inaazama, tushavuka vikwazo vingi. Najua mnapitia wakati mgumu sana. Na tumekuwa tukiwasiliana kama ambavyo wametangulia kusema Azama, lakini na warembo pia.
Tunajua kuna muda unafika unaona kweli hili shindano litafanikiwa, lakini wanasema when the going gets tough, the tough gets going, si ndio? Kwa hiyo tunawapongeza sana The Look kwa kufanikiwa kuandaa kukamilisha shindano la Miss Tanzania 2022 bila changamoto yoyote, bila lawama, bila tatizo, bila kasoro. Hadi sasa tunasema mmeupiga mwingi. Kwa hiyo kwa vyeti hivi tunapongeza sana na kuwaasa au kuwasihi wadau wengine, makampuni wengine wajitokeze kutushika mikono katika kuendeleza sekta ya sanaa hapa nchini, sanaa ya urembo. Kwa kufanya hivi tunakuwa tunaliendeleza gurudumu letu la maendeleo la taifa, na kama ambavyo kwa waliosikiliza bajeti kuu ya serikali, mmeona namna gani sanaa ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Tumeongoza kwa mwaka 2021 kwa asilimia 19.4. Hakuna sekta nyingine ambayo inakuwa kwa kasi zaidi ya sanaa. Kwa hiyo sanaa, tunaendelea kusema sisi kama baraza, kama serikali, sanaa ni kazi, sanaa ni biashara. Asanteni sana.